So guys, kuna this lady anaitwa Rachel Wandeto. Okay, the lady mwenye aliweza kumalizwa the other day na acid, kwa kumwagiwa acid. Many people, we believed that this lady alimalizwa juu ya politics because alikuwa ameweka tattoo ya nani? Ya President William Ruto, na ambaye watu wengi they don't like hata kama walimchagua. Okay, na huyu mama pia alikuwa two term. Na this lady also alikuwa anataka women rep Kirinyaga County. So we believed that huyu madam amemalizwa na politics, but we were wrong, guys. Ndio unasikianga never judge a book by its cover.
Kumbe ni mambo ya mapenzi na pesa, eh? Betrayal. Yule watatu hapa. Kumbe ni mambo ya mapenzi. Betrayal, mambo ya pesa. Si siasa. Kuna narrative ilikuwa imeanza kusukumwa kwamba oh, hawataki watu wenye wana support hii mrengo nyingine huko kwao. Ah, ah. Ni mambo ya mapenzi, mambo ya personal issues, si mambo ya siasa. Ati wenye wana support ile side nyingine wanapigwa, wanamalizwa. Mliona hata wasichana tu wameanza hiyo challenge ya tattoo. Si mambo ya siasa. Money, love, betrayal ndio ilileta hiyo mambo yote, si mambo ya siasa. So hiyo narrative mlikuwa mnajaribu kusukuma, si hiyo. Mbesha ndio imeleta hii mambo yote, love issues, mapenzi.
This lady amemalizwa like any other cases zimekuwa zikiendelea huku za femicide. Huyu madam amemalizwa kisa mapenzi. The taxi driver, the man she trusted, aliweza kukuwa arrested jana na ikaweza kujulikana kwamba it was about mapenzi and not politics. And the disappointing part ni this lady was married. So how comes he had something to do with huyu taxi driver wake? Alikuwa na that favorite guy ambaye ndiye alikuwa anamuita taxi driver wake. If Rachel Wandeto wanted to go anywhere, alikuwa anaita huyu jamaa anampeleka and all that. Hmm? That is the person who ameturn out to be the main suspect. Unaelewa? Yeah, huyo taxi driver. So this thing had nothing to do with politics. Ni venye tu imezoewa huku watu wanamalizwa ovyo ovyo, wanawake wanamalizwa ovyo ovyo kisa mapenzi. Kisa mapenzi. Hmm. Rachel Wandeto amemalizwa na mapenzi and not politics. Not politics. But my question is, for how long mutazidi kumaliza wanawake just because mumekuwa na misunderstanding na wao? Some men in this country or some people wako na bidii sana ya kumaliza females. Si watoto wadogo, si wamama, si mama zetu, si wasichana. Wako na bidii sana ya kumaliza females in this country. Kwani hamjui wanawake ndio kesho ya hii nchi? Without sisi wanawake, where will this country go? Where will this country be? Where will the country be tomorrow? Because the future ni sisi wanawake. Kwa nini mko na bidii ya kumaliza females hivyo? Because munaweka watu uoga hata ya kuzaa. Because mi nitazaa mtoto wangu msichana probably atendekewe na kitu kama ile. Hiyo ni mambo imeingiza watu wengi sana kwa kuogopa kupata watoto. Hii nchi inaenda wapi? Ni lini wanawake tutakuwa safe kwa hii nchi? Ni lini? Rachel Wandeto probably alikuwa na mpango wa kando ama someone alikuwa anaenda kuonjaonja cheating kidogo and all that. But kwani before mmwagilie umama acid, apart from ye kukuwa mpenzi wako, ye kukuwa bibi ya mtu, au kukaa hivi ukafikiria ni mama ya mtu, ni msichana wa mtu, ako na watoto wanamtegemea na watoto wake si wakubwa, ati wanajua kujitegemea, no, au kujua kwamba mama ako na watoto wanamtegemea. Why did you choose to end life ya huyu mama namna hiyo? Na munaekelea politics to hide the evidence ama to distract the DCI from finding out the truth. Mambo ya politics ilikuwa tu mambo ya ku confuse DCI wasifanye investigation, further investigation to know the truth. Mlikuwa mnataka tuone huo mambo sijui na Gachagua venye ni wa Mrima na apendi Ruto and all that. Mlikuwa mnataka tuone ni wafuasi wa Gachagua wameenda wakamaliza huyu mama. Kumbe ukweli ni wewe mtu umejitoa with your selfish heart, ukaenda ukanunua acid, ukaona umwagilie huyu mama umumalize. As we seek justice for Rachel Wandeto, we also need justice for all the females wenye wanauliwa kwa hii nchi, because It's becoming like a new normal kwa hii nchi. Imekuwa ni kama new normal that wanawake anytime unaweza malizwa. Imekuwa ni kama ni new normal, you guys. So tutaishi hivi hadi lini? Tutaishi hivi hadi lini? This new normal mutatu yenye imechusiwa, tutaishi hivi hadi lini? I wish to know. It's so unfortunate that huyu mama alipoteza maisha yake na alikuwa na dream. Mtu ameamua kuabandon music aingie kwa politics. Alikuwa na roho ya kuwa kiongozi. But someone outside there akaona no, haiwezekani, nitakumaliza before even you achieve whatever you are thinking of. Akammaliza. Makosa ya Rachel Wandeto ilikuwa gani? Ilikuwa gani? And why would someone twist the story kuwe ni kama ni politics zimemaliza huyu mama? Just because alikuwa na tattoo. Why? Why? It's so sad, guys. It's so sad. Hii nchi inahitaji maombi kuombea wanawake. This country needs a serious prayer, fasting and whatever, kuombea wanawake because women are not safe anymore. Mumeona vitu zimekuwa zikifanyika, guys, ama ni mimi tunasikia kutetemeka peke yangu? Hao wasichana wamekuwa wakimalizwa wa university, wanamalizwa ovyo ovyo. Mmekuwa mkiona all that news, na wote ni acid. Alice Rianga alimalizwa na nini? Acid. Huwa Jaramogi Oginga Odinga University alimalizwa na nini? After kumfanyia venye alifanyiwa vitendo vyote vya unyama, alimwagiliwa acid kwa uso, sura yake hata isijulikane. Tuko na ule bado wa SDA, Mungu alimuokoa tu hivi kidogo, ambaye life yake itakuwa the same again, ako pale Kenyatta bado. Rachel amemalizwa na acid. Niliwaambia pia kuna mwingine wa Meru, 27 years old lady, alimalizwa pia na acid. Na yeye alimalizwa na masked person. Mtu mwanaume alikuwa amejivalia tu mask. So hii nchi tutaendelea hivi hadi lini? Till when hii nchi tuta continue namna hii, guys? Na hizi kesi zinaendanga hivi hivi zinaisha. Someone tell me what happened to Matara, John Matara, mwenye aliweza kumaliza Wahu, Starlet Wahu, dadake Kanyari. Alifanyiwa nini? Hakuna. Mwenye aliweza kumaliza Rita Waeni, what happened to him? Hatujaisikia tena. Mwenye alimaliza wale wa Eastleigh, wasichana wawili na mama yao, Ashim Dagane, alifanyiwa nini? Hakuna mtu anajua. Hizi kesi zinaendanga hivi hivi, mtu amemaliza life ya mwanamke mahali and then anaachiliwa. What happened to Joel Irungu? Tango hivyo Joel Irungu mwenye aliweza kumaliza Monica Kimani. What happened? Si ako free somewhere, walking freely kabisa. Na alicut short life ya Monica. We need to end femicide in this country. Wanawake imefika, tumemaliza sana jameni, tuhurumieni. Tutaanza sasa kufanya maandamano ya wanawake wote waende kwa street wapige magoti, waombe muwahurumie. Why? Like imekuwa every day if mwanamke amepatwa na any something ni about mapenzi. Hakuna kitu inashika mwanamke normal kwa hii nchi. Itafika mahali hata accident za magari zikifanyika na kuna wanawake ndani, tunajua it's all about mapenzi. Because what do you mean? Mama mzima kama Rachel Wandeto atamalizwa kisa na maana mapenzi. What do you mean? And she was a married woman. Probably mwanaume alijitolea hapo akaenda akaonjaonja married woman, akaanza kushikwa na wivu. Mali ya wenyewe unaonea wivu. We need justice for Rachel Wandeto, guys. This is so sad and very serious.